Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiwa tuko katika hadithu rabia, hadithi ya nne, na katika kikao kilichopita tulisoma hadithi kama hii matni yake, na inshallah biidhnillahi taala leo tutaanza kuelezea kidogo kidogo kila siku inshallah. Hadithi ya nne, na leo tutasoma kuanzia an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, amesema hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ametusimulia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa sadiqul masduq, naye ndiye mkweli na anayethibitishwa ukweli wake. Kwa hivyo leo tutasoma kuanzia hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa sadiqul masduq. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah anasema wa qawluhu hadathana, na kauli yake Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu aliposema hadathana, ametuelezea, ametusimulia Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema hadatha wa akhbara fi lughati al-arabiyya bima'na wahidin. Neno la hadatha na akhbara katika lugha ya Kiarabu yana maana moja. Wa hiya kadhalika inda qudamai almuhaddithin, na hivyo hivyo pia vile vile yalivyokuwa yakitumiwa na wale wanazuoni wa mwanzo wa hadithi. Lakin inda almutaakhirina, lakini wanazuoni wa baadaye, saru yufarriquna baina haddathana wa akhbarana, walianza kutofautisha kati ya haddathana na akhbarana. Kuna baadhi za hadithi ikiwa sahaba anasimulia maneno kutoka kwa Mtume swalla salam, tamsikia anasema haddathana, hadithi zingine akhbarana. Sasa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah asema maneno haya mawili zamani wale muhadithina wanazuoni wa zamani walikuwa wakitumia wakiona kama maana moja, lakini wanazuoni ambao kwamba waliokuja baadaye walikuja kutofautisha kati ya hadathana wa akhbarana. Wa ilmu dhalika, na elimu juu ya tofauti, kutaka kujua hii neno hadathana na akhbarana utofauti wake, madhkurun fi mustalah alhadith. Elimu kama hii kutaka kujua tofauti yake imetajwa katika fani ya ilmu ya mustalah alhadith. Kisha akaendelea akasema wa qawluhu, na kauli yake Mtume sallallahu, na kauli yake Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu aliposema wa huwa sadiqul masduq, naye ndiye mkweli na aliyethibitishwa ukweli wake. Aljumlatu hadhihi muakkadatun liqawlihi rasulullah. Sentensi hii ambayo kwamba as-sadiqul masduq ni msisitizo wa kauli yake Rasulullah, mtume wa Mwenyezi Mungu. Lianna man i'tarafa bi annahu rasul, kwa sababu anayekubali kuwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, i'tarafa bi annahu sadiqun masduq, bila shaka anamkubali pia kuwa yeye ni mkweli na anayesemewa ukweli. Wa qawluhu wa huwa sadiqu, na Kauli yake naye ndiye mkweli, ai as-sadiqu fima akhbara bihi, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mkweli katika yale ambayo kwamba anayotusimulia, anayotuelezea. Almasduqu fima ukhbira bihi, na aliyethibitishwa ukweli wake, yani yale ambayo kwamba anayofikishiwa kupitwa wahi kutoka kwa Jibril alayhi salatu wassalam ni ya kweli. Fa idha qulta, basi kwa mfano ukisema qadima Zaidun, Zaid amefika, wa kana qadima, na kweli amefika, fahadha yuqalu lilmukhbir, basi yule anayetoa habari hiyo huitwa innahu sadiq, huyu ni mkweli. Wa idha haddathani insan, na ikiwa mtu atanielezea akisema qadima Zaidun, Zaid amefika, wa huwa sadiqun, naye amesema kweli, fa innahu yuqalu li, basi mimi huitwa aliyesimuliwa, yuqalu li masduqun, aliyesimuliwa ule kweli, ay mukhbirun bisidq, yani nimepewa habari ya kweli. Wanabiyu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam wusifa bidhalika tamaman, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesifiwa kwa sifa hizo kikamilifu kabisa. Fahuwa sadiqun fima akhbara bihi, yeye ni mkweli katika kila alichokisimulia. Wa masduqun fima uhiya ilayhi alayhi salatu wassalam, na aliyethibitishwa ukweli wake katika kila kitu alichoteremshiwa kwa wahi alayhi salatu wassalam. Wa innama dhakara Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu hadhihi aljumla, na sababu iliyomfanya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kutaja sentensi hii. Kwa nini Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akasema wa huwa sadiqul masduq? Kwa nini? Lianna atahaddatha an hadha almaqami min umuri alghaib, ni kwamba mazungumzo haya yanahusu mambo ya ghaib. Hii hadithi ambayo kwamba tuliisoma inazungumzia kuhusu kiumbe akiwa yuko ndani ya tumbo la mama. Mwanzo anaanza tone la manii kwa muda siku 40, akitoka hapa anaingia marhala ya pili, nayo nini? Pande la damu, siku 40. Akitoka pande la damu anaingia pande la nyama, siku ngapi? Siku 40. Tukaona miezi 4, kisha ndo anatiliwa roho. Sasa ndio Sheikh anasema sababu iliyofanya Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu kusema as-sadiqul masduq, lianna at-tahadduth an hadha al-maqami min umuri al-ghaib, ni kwamba mazungumzo haya yanahusu mambo ya ghaib, allati takhfa, ambayo hayawezi kujulikana kwa akili wala kwa majaribio ya kawaida. Walaysa fi dhalika alwaqti taqaddumu tib, na wakati huo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakukuwa na maendeleo ya elimu ya tiba. Hatta yu'rafa ma yahsulu, mpaka ifahamike nini ambacho kwamba kitakachotokea ndani ya tumbo kama lile tumbo la mama. Ndio Sheikh akasema wa hunaka ma huwa fawqa ilmi tib, na kuna mambo ambayo kwamba yaliyozidi ya elimu ya tiba. Wa huwa kitabatu rizq, nao ni kuandikwa kwa riziki ya nani? Riziki ya mtu. Wal ajal, kuandikiwa muda wake wa kuishi hapa duniani. Wal amal, kuandikiwa matendo yake. Wa shaqiyin au sa'id, na ikiwa mtu atakuwa ni mwema au mtu atakuwa mtu mwovu. Ndio Sheikh akasema falidhalika, kwa hivyo min fiqhi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ni katika kule ufahamu wa kifiqhi, uelewa wake wa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, annahu ata bihadhihi aljumlati almuakkadati li khabari nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kwamba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akawa ni mwenye kutanguliza sentensi hii, wa huwa sadiqul masduq, Hii ni kwa sababu kusisitiza ukweli wa habari ambapo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyoitoa katika hadithi kama hii. Ndio mwanzo akasema nini? Wa huwa sadiqu almasduq, kuonyesha yale ambayo kwamba atakaokuja kuelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii ni ya kweli. Anasisitiza kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anaongea mambo ambayo kwamba ni ya ghaibu. Basi mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.